Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni Agosti 11 ya mwaka 2021, ambapo Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewakuta na kesi ya kujibu vigogo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa yani NIDA Dickson Maimu pamoja na wenzake wanne katika kesi ya kuisababishia Serikali ya Tanzania hasara ya shilingi bilioni 1.8. Mbali na Maimu aliyekuwa Mkurugenzi Mkuu wa NIDA, wengine ni Meneja Biashara wa NIDA Aveln Momburi, Mkurugenzi wa Kampuni ya Aste Insurance Brokers George Ntalima, Mkurugenzi wa Sheria Sabina Raymond na Xavery Kayombo. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 7 mwaka 2019 ambayo imetajwa leo kwa ajili ya uamuzi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Richard Chaungu ya kuona kama washtakiwa na kesi ya kujibu ama la. Hakimu Chaungu amesema kwamba amepitia ushahidi na vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani hapo kutoka upande wa mashtaka na ameridhika kwamba washtakiwa wana kesi ya kujibu na wanapaswa kujitetea. Baada ya kusema hivyo, mshtakiwa Maimu amesema kwamba atakuwa na mashahidi wasiozidi 10 katika utetezi wake na vielelezo 20, huku mshtakiwa Momburi amesema atakuwa na mashahidi watano akiwemo yeye mwenyewe, Kayombo mashahidi watano, Ntalima mashahidi wanne na Sabina atakuwa na mashahidi wawili akiwemo yeye mwenyewe, ambapo watajitetea kwa njia ya kiapo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 25 na 26 mwaka huu ambapo itasikilizwa mfululizo. Maimu na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 55 ambapo kuna kuongoza genge la uhalifu, utakatishaji wa fedha, kuisababishia mamlaka hasara, kutoa hati ya uongo na matumizi mabaya ya madaraka. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.